Sikuelewi, yaani maisha nichanganya na unichanganye. Ah, mambo mengine unazingua bwana.
Ni mwenyewe shavurugwa kitambo mwanangu.
Ah, mambo mengine unazingua bwana.
Au sio?
Kwa hiyo vipi? Ah, mimi sikuelewi.
Unajikuta baharia yani eh?
Ah.
Mbona kama wale pale wanapigana? Kuna nini? Sielewi. Mimi nashangaa, hebu tuende kwanza tukawasikilize.
Sasa wakati wewe vipi?
Oya babu. Oya.
Jamani, jamani, kuna nini?
Oya.
Kuna tatizo gani hapa lakini? Mnapigana kwa
Jamaa mimi
Yaani kila
nini?
simuelewi.
mwanamke unanipokonya mwanangu.
Jamani, acheni, acheni, twende, twende.
Sikuelewi. Simuelewi huyu.
Kuna shida gani watu wazima mnapigana?
Ah, yaani kila siku tu watu nafanya kazi lakini huwa simuelewi huyu jamaa huyu.
Eti kwani kuna nini hapa?
Huyu mshikaji kanichukulia demu wangu. Naongea alafu ananipanikia. Shida nini?
Sasa yaani ndio
Lakini
Yaani ananionea tu yani.
maswali.
Mimi nafanya nini?
Sasa dem gani ndio kuchukulia mimi?
kwani hayo mambo si ya kukaa tu mkaongea?
Mimi namjua.
Mwanangu, leo nimeongea mara ya mwisho. Nashukuru sana wamekuokoa hawa. Sawa? Ila milima haikutani.
Hata kama mimi sikuelewi, mimi sikuelewi.
Tutanyoshana. Jikute babu.
Ya, we bwana, wewe unazingua bwana.
Hey, fupi kama pilitoni. Takunyosha babu.
Acheni
Wewe nichukulie tu hizi.
Ah, wewe jamaa wewe huwezi ukanifanya
Wewe
twende bwana,
chochote
nichukulie hizi.
twende, twende.
wewe.
Babu.
Yaani maisha nichanganya na wewe nichanganye.
Changanya
Ah, wewe mimi
Tutoke, twende, twende,
nikutungute.
sikuelewi wewe.
Hey.
tutaongea bwana, ngoja tukaongea taisha.
Wewe subiri babu. Wewe subiri.
Twende bwana, tutaongea taisha.
Shida nini mnagombana hapa?
Ah, huyu jamaa mimi sijawahi kumuelewa yani. Yaani kila siku ni hivyo hivyo. Yaani hatujawahi kukaa naye, yaani tukae kiimani hapa. Kwa ni watu.
Mara ya pili nakuona hapa.
Ah, ni kweli dada yangu. Kuna siku moja tulishawahi kuonana kule, lakini hapa ulivyokuja huwa sijakufahamu vizuri. Hatimaye akili imerudi sawa, hapa ndo nimekuelewa vizuri, hapa ndo nimekufahamu. Hata mimi mwenyewe nakumbuka. Ndio maana hapa nilikuwa napita pita zangu, jamaa ndo kaniita, hata sikuelewa vizuri, nikaanza kuleta viongo vyake. Ngoja mimi niende dada yangu tu.
Basi tunaweza tukaongozana.
Ah, haina shida dada yangu. Twende.
Mwenyewe yule ninayemdai ndugu yangu ni yule yule.
We vipi, kuna nini? Pumzika kwanza, tulia, kuna nini?
Aya dogo, ulikuwa unajua utanikimbia wewe. Nataka hela zangu ndugu zangu. Hela nataka leo, stoki, nataka hela. Unaweza ukanikimbia hapa kijijini? Hiki kijiji nakijua kama dawa. Nataka hela leo, stoki. Hela nazihitaji. Unashikashika nini? Dada yako si yupo? Nataka hela. Kama hamna hela mtoke, hata nguo zenu mimi sizitaki. Nataka hela. Yaani leo mnatoka mnahama humu. Nilishachoka, nishachoka. Nataka hela. Mpeni hela zangu. Mmenizungusha vya kutosha ndugu zangu. Mimi naishije?
Ndio baba mwenye nyumba, sisi tutakupa hela. Naomba utusubiri hata siku mbili.
Hapana, yaani kama mtaki tokeni, kilisha kifu ndugu zangu. Nachotaka ni hela. Kila siku tuwe tunazungushana tu. Hela nahitaji. Dada mkubwa, Hela kama hamtaki full stop mgawe.
Bwana.
Yaani sasa sitaki siku mbili za nini bwana?
Basi naomba unisubiri hata siku mbili tu, hata siku mbili tu.
Siku mbili za nini? Kila siku maneno tunajipanga panga tu. Tutajipanga mpaka lini? Mimi nimekuwa nyanya. Hela nazitaka hapa.
Karibu.
Asante shikamoo.
Marahaba kwema.
Kwema, nimekuja hii hela sijui hata ni ya nani.
Kwangu.
Eh.
Asante.
Ah, sawa.
Okay. Ah, kumbe kuna hela wanawaletea hapa hapa. Leteni tu hela zenu hapa. Yaani kumbe hela zinaingia hapa hapa kumbe yaani mnapata hela kumbe mnajifanya nyeni wanyonge. Ngoja ni hesabu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, okay. Kumbe iye 20,000 kenu haka hapa. Hii 80,000 mimi nabeba hii.
Pia hata 10,000 tena utuongezee hapa, maana yani hiyo hela ndo tulikuwa tunaitegemea baba mwenye nyumba. Tunaomba tunaomba hata utuongezee basi.
Siwezi kuachia hata shilingi. Hata 100 siwezi kuiacha kwa sababu mnapata hela mnanizungusha tu.
Tunajua ndio tunajua kwamba ulikuwa unatudai.
Amna, siwezi.
Tunaomba lakini
Nimewavumilia tu vya kutosha ndugu zangu. Huruma hamna nyie. Mimi mwenyewe bwana na wanafunzi. Nategemea hizi hizi nyumba.
basi sawa, tusifike mbali, ila tunashukuru tu kwa kuwa tumekulipa.
Ndiyo, na mimi mwenyewe nashukuru, msirudie tena.
Haya sawa, ila kumbuka kuna utu.
Hata kama ubinadamu uwage.
Unaumwa au
Hamna hata siumwe.
shida ni?
Changamoto tu. Hamna shida wala usiwaze dada yangu.
Mara ya pili na kuona hapa.
Ni kweli dada yangu. Kuna siku moja tulishawahi kuonana kule, lakini hapa ulivyokuja huwa sijakufahamu vizuri. Hatimaye akili imerudi sawa, hapa ndo nimekuelewa vizuri, hapa ndo nimekufahamu. Hata mwenyewe nakumbuka.
Odi, odi, odi mwenzangu, mbona kama umekaa hivyo kimya, una mawazo au?
Aisee, dada yangu nakuambia kazi tu nimechoka.
Ya, hivyo hivyo taratibu bwana, maisha ndo haya haya.
Karibu.
Nimekuja kuulizia vitambaa shilingi ngapi?
Vitambaa gani?
Hapo nilikuwa naulizia vitambaa na nini hivi, kuna vitambaa gani na vitambaa gani? Msauzi naweza nikapata
Hapa kuna waksi na kanga. Hivyo vitambaa unavyosema hamna, labda usubirie kwa kesho kutwa.
kesho kutwa.
Na ndipo nitakapoleta.
Aha. Haya, mimi nilikuwa na shida na vitambaa hivyo hivyo ndio vimenileta humu.
Hamna. Vimeisha.
Sawa sawa. Kwa kesho kutwa naweza nikavipata.
Ndiyo, nitakuwa nimeshaleta.
Kumbe ukileta unishitue.
Haina shida.
Haya, lakini usiwe na mawazo sana. Usiwe na mawazo alafu una kibanda kikubwa hivi.
Nakwambia. Wewe acha tu dada yangu.
Haya bwana.
Siri ya maisha.
Haya. Haya, kumbe takuja kesho kutwa. Haya.
Haya, poa, karibu.
Asante.
Asante.
Haya.
Mama za saizi
Salama kwema?
ni kwema, mnaendeleaje?
Naendelea vizuri za nyumbani.
Asante mama.
Nimetoka zangu shamba, kaona nipitie nikusalimie. Nimeambiwa upo kazini, ikabidi nikufuate hapa.
Mi nipo hapa nimetulia tu hapa kazini.
Ndio, naona unapiga piga biashara.
Ndio hivyo.
Kweli. Awali ya yote, kuna jambo nimeona nikwambie.
Ni jambo gani hilo?
Kuhusu mama mdogo wako.
Asna amefanyeje kwani?
Kuna jamaa mmoja anamsumbua sumbua, yaani hata sopo yani.
Jamaa gani huyo? Mbona umenishtua sana?
Jamaa fulani hivi, nahisi unamfahamu.
Kwa kweli mimi simfahamu.
Ngoja nikuonyeshe picha yake uende ukamkumbuka. Huyo hapa.
Huyo kijana si ndo mwenye alipiga picha na Neema huyo?
Ah, kumbe ulishawahi muona?
Shawahi kumuona siku nyingine.
Huyo huyo. Huyu jamaa huyu sijajua shida nini, yaani anamsumbua hadi sopo yani.
Inaonekana huyu kijana anaifuatilia sana familia yangu. Maana niliona picha amepiga picha na Neema, alafu tena saizi naona anamfuatilia sana mdogo wangu. Lakini tamuonyesha kazi huyu kijana, hanijui.
Sasa mama, mimi ni hayo tu. Nimekupasha habari, mimi ngoja niende.
Subiri kwanza.
Ndio mama, nakusikiliza.
Najua we na Neema mmetoka mbali sana.
Ndio.
Lakini kuna kitu mimi nakiwaza hapo kati.
Ndio.
Neema anakupenda sana na we mwenyewe unampenda sana. Na kuomba kitu hapo. We fanya kila unachoweza. Muoe mdogo wangu. Najua Neema atajisikia vibaya sana akisikia hilo. Lakini we fanya uwezavyo muoe huyu mdogo wangu. Kwa umeshtuka nini?
Hamna. Sijazoea, sijui nitaanzaje.
Kuhusu mdogo wangu, hilo niachie mimi. Madam tu wewe umelizia.
Sawa mama, lakini
Usiwe hivyo, we jiamini. Kama unampenda, we useme tu unampenda kweli. Lakini hayo mengine yote niachie mimi, nitamaliza kila kitu.
ngoja nikalifikirie kwa kina zaidi mama. Nitakupa majibu.
Basi sawa, mimi nitasubiri hayo majibu.
Sawa, mimi ngoja niende.
Sawa.
Kuna mkaka fulani hivi simuelewi, amekaa kwenye kinamna fulani hivi, sijaiona mtu kama yule.
Shoga yangu, mbona sikuelewi? Yaani huyo mkaka humuelewi elewi ndo nini?
Ni mkaka fulani hivi, nadhani unafahamu.
Sasa ndugu yangu ukisema namfahamu, afu mimi hata simfahamu. Naomba unielekeze vizuri ili mimi niweze kumfahamu huyo kaka.
Nilivyoulizia wakanionyesha. Baada ya kufika pale, nikakuta baba mwenye nyumba ana kodi ya nyumba, kuta anatia huruma sana.
Ulivyowakuta ulichukua hatua gani baada ya kukuta anadaiwa kodi ya nyumba?
Nikaamua nitoke. Baada ya kufika nyumbani, nikampatia mtoto hela awapelekee. Nilivyompatia mtoto, akaenda kumpatia thamani ya 100,000 ili wapate kulipa kodi. Niliamua kuchukua pesa ile na kumpatia mtoto ampelekee. Sijui hata nifikiriaje.
Yaani wala usiwe na wasiwasi kuhusu hilo jambo. Yaani msaada tunatoaga popote tu. Cha msingi umemuonea huruma ukamsaidia. Siku akijua kuwa umemsaidia wewe atafurahi kweli. Sio kwamba eti atachukia, hawezi kuchukia wala hawezi kufikiria vibaya.
Maana ulichokifanya mi naona ni sahihi.
Sawa shoga yangu.
Ai, se bora wewe rafiki yangu. Yaani kuna mtu huyo nampenda, lakini hata nimwende vipi anielewi. Natamani nimpe chochote cha kwangu, lakini hata nielewi, sijui nifanye nini mimi. Yule kaka nampenda shoga yangu. Kaka najisikia vibaya. Yule kaka ni mzuri, mkaka ameenda juu, mwenzangu mwembamba fulani hivi, sielewi. Lakini shoga yangu yule kaka hata anitaki. Yaani ni siku nyingi nambembelezaga, lakini anitakagi. Sijui nifanye nini shoga yangu.
Shoga yangu. Hakutaki.
Anitaki.
Lakini ngoja nikushauri shoga yangu.
Niambie.
Usikate tamaa kwa sababu unajua mapenzi yanaumiza sana. Na ukiwa unampenda mtu inabidi uwe na moyo. Unanisikia rafiki yangu?
Ndiyo, nakusikia.
Usikate tamaa. Pigania penzi lako. Usije ukampa nafasi mtu mwingine. Huyo ni mtu wako. Umenielewa?
Sawa, nitajaribu kuongea naye nione kama kweli atanikubalia. Siku akinikubalia nitafurahi. Yaani naumia sana na yule kaka, naniumiza kweli.
Jitahidi rafiki yangu, usikate tamaa hivyo. Umenielewa?
Nimekuelewa rafiki yangu, nitapambania.
Sawa. Usikate tamaa shoga yangu.
Haina shida, yaani nitapambania mpaka nimweke kwenye mkono wangu.
Haya ndo maneno. Usikate tamaa namna hiyo.
Siwezi kukata tamaa, nitafurahi siku nikiwa naye. Ila naumia shoga yangu kumuona hivi afu mtu anitaki.
Lazima uumie. Unajua kwa sababu gani? Yule naye ni mwanadamu, wewe mwenyewe ni mwanadamu. Kwa hiyo unaona namna ya kumcontrol, umuombe msamaha. Nadhani atakusikia na Mungu ataona kilio chako. Hata nadhani hakuna ambacho kitashindikana.
Sawa, nimekuelewa shoga yangu, nitajaribu.
Shoga yangu mimi naenda.
Mapema hii rafiki yangu. Lala huku huku.
Hapana, inabidi niende. Saa 4 saa hizi inabidi nikapumzike.
Hamna, tungelala wote unajua.
Amna rafiki yangu, unaweza ukashangaa Mungu katenda muujiza, ukashangaa mume wako akaja.
Ai, se.
Ja, niende shoga yangu.
Rafiki yangu. Basi sawa.
Poa, usiku mwema.
Karibu lakini.
Asante. Msalimiaje.
Haya, karibu.
Asante.
Haya.
Ye kabisa mteja. Mama yake mmoja na kila mtoto moja moja, na wewe umeanza kusikia moja. Mangapi? Na upinde wewe. Hakuna mangapi?